Mimi nawaomba ndugu zangu, sisi tumejipanga na nyinyi kuja kwetu ni kuja kutuongezea nguvu ili tuweze kushirikiana. Tukiwa wengi the better for us. Kwa sababu juzi mmeonyeshwa unyonge, nimesikia hapa wakati wa mkutano mlikuwa bolted out. Mkutano tu mdogo, haijafika huko mbele, tayari mnaanza kuonyeshwa unyonge. Mkutano unakuwa ni dominated by Wiper. Watu wa Jubilee hata nafasi ya kuongea mlinyimwa. Ikiwa mimi tunawatambua katika mikutano yangu, napatia watu wenu nafasi ya kuuza sera zao. Huko mbele it will be serious. Na haya ni mambo ambayo yako katika kile chama cha ODM. ODM wewe usipo na tayari saa hizi wame take over. We know it. Sisi tulikuwa katika upande na huu monjo. But saa hizi hapa Mombasa rais wetu yuko pande ya broad based, ametekwa na hao watu. Ndio wakifika hapa ukiangalia huoni mtu mwingine wa UDA siku hizi. Unaona tu watu wa ODM.
ODM. Broad based.
The way they did it with Raila, hawakutaka mtu amsogelee, is exactly what they are doing.
Hata Uhuru.
So ndugu zangu, hii siasa ni mpaka uamue kwa roho yako. Hii siasa kama umeamua, ni lazima uamue kwa roho moja na uwe tayari kutumia chako. Nafikiri umesikia hapa chairman ametuambia hapo mbele tutahitajika kulipa nomination. Mimi I paid half a million to Wiper Party na mwisho nikajipata wapi? Nje. Basi hata ile heshima kusema bwana tulikuchezea, chukua 500,000 yako hii, hamna. Sasa wewe kama ni aspirant, warning shot ishapigwa, tumeambiwa a member of parliament 200,000, MCA 50,000. Anza kuchanga, anza kuchanga, because parties operate by hizo contribution mnalipa. Party hakuna siku itakuja kukwambia shika hela hii ukafanye campaign. In my 10 years hakuna siku mimi party ilinipatia hata shilingi. Party will help you with his kofia na fulana, merchandise tu.
Na tikiti.
Ile pesa unapatiwa ni party leader mwenyewe akuonee huruma, aseme hey, hao watu wangu, chairman, chukua hii, wapatia watu wangu wafanye, but not the party. So kama wewe umekuja ukifikiria Jubilee, we have the former president atapeana hela, you are lying to yourself. Muungano ikifanyika tu, zoning inaingia. Tunaanza kuambiwa unajua, hapa sisi ndo wenyewe, hapa ni area yetu. Ndio ukaona hata ile juzi mlivyokuja hapa na mikutano yenu Jubilee, DCP, Wiper. DCP and Jubilee wali take the back seat kwa sababu Kalonzo Musyoka alisema this is a stronghold ya nani? Ya Wiper. So kama tayari ashasema hii ni stronghold yake, what will happen? Si ataambia wale wengine hii ni yangu, wacha mimi nipange governor, nipange MP, nipange senator, nipange women rep, nipange ma MCA. Where are we? Hizi ni athari ndugu, na mimi nawaambia, siogopi kusema, nawaelezea uhalisia. So between now, August, September, October, kutakuwa na mambo mengi sana katika siasa yatatokea. Mengi.
So mheshimiwa, ukisikia anapigwa vita mahali huko nje, ujue it's because I'm implementing the constitution of the party na instructions from my bosses and there's nothing I can do. Hakuna chochote naweza nikafanya. Mimi nitafanya niwapelekee list, wakikataa sawa, wakisema tuende uchaguzi, they come, you elect your leaders, isn't it? Kwa sababu in politics, as mheshimiwa may emphasize later, hakuna urafiki. There is no friendship in politics. Politics is interest. Wewe una, kwa mfano, unajua my value, lazima governor ajue value yangu ndiye akubali kuja kwa chama. If you don't have value, surely utakuwa unaongoza watu na una value. In politics, what is your value? Uko na watu. That's the question. Uko na watu. For example, Mombasa haijawahi kuwa na kiti. Kwa nini haijawahi kuwa na kiti? Those are the questions we must ask and answer. Sio tu kunionekana mimi ni chairman alafu 2027 hatuna hata kiti kimoja. Si mimi nitaachana na huo chairman. If I want to be nominated, either because sitasimama, Nataka nisaidie au nyinyi mpate viti. Kama nataka nomination either to National Assembly or County Assembly, si mpaka muwe mmeshinda viti?
Kabisa.
Kama mtashinda, why should I submit my name for nomination?
Nomination.
I will not.